Ninapenda mwenzako, klipu za Ibrah Thedon zinanikosha mwenzio.
Minapenda mwenzako, klipu za Ibrah Thedon zinanikosha mwenzio.
Kaka, mimi nimekuja nimechoka. Hapa nilipo nimetoka kwa mume wangu, nimeenda kwa mama. Namweleza hali halisi kuliko mume wangu, ananiambia niendelee kuvumilia. Nivumilie mpaka lini? Mume ananitesa, ananipiga, ananifanya anavyojisikia. Hapa nilipo naumwa, lakini haonyeshi kujali. Kwa nini? Uti wa mgongo mbovu, lakini bado nafanya kazi nzito, anafanya anavyojisikia. Namwambia mama, mama bado anamkumbatia, ananiambia endelea kuvumilia, mimi nilivumilia mpaka lini? Aliweza yeye, si mimi. Naumia.
Yaani unapigwa, unatukanwa, husikilizwi, alafu kienda kushtaki eti vumilia ndio ndoa ilivyo. Hata sisi tulikuwa hivyo hivyo. Ndugu yangu, zama za kuvumilia vipigo na matusi na kunyanyaswa zilipitwa na wakati. Hakuna uvumilivu kwenye kutolewa meno. Ukivumilia kutolewa moja, ujue 31 iliyobaki yako mbioni kutolewa. Una haja ya kuishi na mtu anayekufanya ngoma kila siku kwa kipigo cha uvumilivu wa ndoa. Uvumilivu usio na majibu ya mabadiliko ni utumwa. Kukaa kama umewekewa gundi kusubiri vipigo ni ukosefu wa akili. Hebu jiongeze, nenda katafute suluhu, ukishindwa jipe breki. Hukuua nyumbani kwenu, hakuna tuzo utakayopewa kwa kuvumilia vipigo. Hakuna ushujaa wa kuvumilia mateso kama mtumwa. Najua bado kuna mtu atasema navumilia. Vumilia mama, siku ukijikuta una plasta mpaka kwenye macho ndio utajua maana ninachosema. Mwanaume akianza kukupiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na dozi zikawa zinazidi kuwa za 4G na achagui kwa kupiga, anza kujiongeza taratibu. Mi sijui hata yale mashirika yanayotengenezwa kutetea haki za wanawake sijui yana maana gani. Yaani mnanyanyaswa, mnasimangwa, lakini mnashindwa kukimbilia kwenye mashirika yenu. Da, kuna wakati ya kubidi uwe na hofu ya kuendelea hatua nyingine kwenye mahusiano uliopo. Sio kwa ubaya, ila ni kutokana na tabia ambazo mwenza wako anazoonyesha. Inafika wakati kila ukijaribu kuitathmini tabia mwenza wako, unaona hana nia nzuri na wewe, na anaweza kuja kukusababishia majuto baadaye, hata kukuua. Dada yangu, ukikosea leo sidhani ni rahisi kesho mambo kubadilika. Ukiyafumbia macho maovu ya leo, basi huko mbeleni yawezekane kaja kuwa shida kubwa kupita kiasi. Hebu nenda kwenye mashirika yenu mkapate msaada. Nenda kwenye mashirika yenu kawaeleze, watakusaidia. Na kama unahofia hizo mali mlizochuma zitakuwa ni za kwake peke yake, si kweli. Kila mtu ana fungu lake na nafasi yake, hata kisheria, dini na kiserikali pia. Si kwamba kila kitu kitakuwa chake peke yake. Hebu nenda kwanza.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon.
Amekuwa tabibu wa wengi, hasa katika mapenzi, anatuelimisha wengi.